Ujinga kwenye jambo la dini, usiwe kama watu wa Mr. Cooker watarakuka qaima, eti walam yakul lahu kufuwan ahad. Hapa Allah anakanusha kwamba hana kaif. Ama kuhusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo nalirudia na kulikariri mara kwa mara, kwa sababu na Yusufu Diwani ana kichwa ambacho hakielewi. Kila unapomwambia hivi haelewi, analeta hivi, kimwambia hili haelewi. Lakini kwa sababu kuna maneno wanayasema, fatikraru yaj'alu alhamira faqihan, kwamba kukariri kariri huwa kunamfanya punda kuwa mwerevu. Yani mfano punda umempeleka sehemu, wampeleka kuchukua mizigo sehemu, siku ya kwanza anaweza asijue njia, siku ya pili hatojua njia, siku ya tatu hatojua njia. Wampeleka ikimaliza kama wiki mbili, mwezi hivi, hata ukimwachia mwenyewe atembea, ashajua kwamba bwana wangu huwa ananipitisha hapa, kwa naye ataenda mpaka pale unapochukua mizigo. Sasa bwana Yusufu Diwani, kwa kukariria, huenda kuna siku utaelewa. Twakwambia hivi bwana Yusufu Diwani kuhusu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, maswahaba tunaposema kwamba wao waliziacha kama zilivyo, wakaziacha kwenye majulisho yake kama zinavyofahamisha mafahamisho yake, wakaziacha kwenye mafahamisho yake, hawa hawakuwa ni wabantu kama mimi na wewe bwana Yusufu Diwani, hawakuwa ni Waajemi, wale ni Waarabu, tena Waarabu pure. Wakiambiwa maneno ya Kiarabu hawahitaji mtu wa kufanya tarjama wala mtu mkalimani wa kuanza kuhamisha lugha hii kuipeleka sehemu nyingine. Wao walielewa moja kwa moja muradi wa ayati na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana kwao hakukuwepo na takalluf ya kuanza kueleza, unajua madhehebu haya wamesema hivi, madhehebu haya wakasema hivi. Hawakuwa na jambo hilo la khilafu sijui kadha na kadha kwenye masaili mbalimbali. Kwa sababu gani? Wao walikuwa si watu wa kujikalifisha. Jambo likiwatatiza wanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika alfadlu min Allah wa kafa billahi alima. Kwa hiyo hawa mabwana wakubwa waliotutangulia sisi, lilikuwa likisemwa neno la Kiarabu wanalielewa moja kwa moja, hawahitaji bwana Yusufu Diwani uje kuwaelezea maelezo mengi ya kwanza kusema unajua hapa yadu hapa ni neema, hapa kadha na kadha. Wao walielewa kwamba yadu ni mkono, wakaelewa kwamba alwajhu ni uso na mfano wa sifa kama hizo. Istawa ala, wakaelewa kwamba ni ala wartafa, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakufanya takalluf ya kujilazimisha kwanza kujifanya eti waanze kuleta tafsiri ambazo hazikukusudiwa hapo, kama mnavyofanya nyinyi mkafanya ta'wil. Wao hawakufanya hivyo, walizibakisha katika majulisho yake hizo aya, na wao walikuwa ni Waarabu. Sasa Yusufu Diwani sijajua kinachomchanganya ni kusema yadu mkono, anachanganyikiwa hapo. Sasa Waarabu hawakusema yadu mkono kwa sababu wao ni Waarabu. Ikisemwa yadu washaelewa vile wanavyoelewa kwamba ndiyo mkono huo, kama vile ambavyo wewe ukitafsiri yadu maana yake ni mkono, wafanya tarjama kutoka kwenye Kiarabu kupeleka kwenye Kiswahili. Sisi tunachokithibitisha katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunathibitisha vile zilivyokuja kwamba lahu yadani, Allah ana mikono miwili, Allah ana uso, Allah yuko juu ya arshi, Allah ana kadha, katika sifa alizothibitisha yeye mwenyewe au akamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazibakisha vile zilivyokuja, lakini hatuleti kaif, hatuleti namna kwamba iko kama hivi tukafanya tashbihi au tamthili au tukapinga eti kwa sababu zitakuwa sifa hizi ni kama sifa za viumbe. Hawakufanya hivyo maswahaba, walibakisha aya katika majulisho yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameileta Qur'ani ili watu wajue maana yake na wayazingatie yaliyokuja katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, hicho ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe, ni chenye kubarikiwa. Liyadabbaru ayati, ili wazizingatie aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika wenye akili kupitia hizo ayati za Qur'an. Lakini Allah anamwambia kadhalika, anzalna ilaika dhikra, na tumeteremsha kwako wewe Qur'an, litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu yale yaliyoteremshwa kwa wao, ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kazi yake ni kubainisha yale yaliyokuja katika Qur'an. Maswahaba walijua maana ya ayat.
Ni kwa nini zimeshuka, lini zimeshuka na ni wapi zimeshuka. Yote hayo waliyajua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walipozisoma aya hizi za sifa wakaziacha katika majulisho yake kama zinavyofahamisha. Hawakuanza kuziletea ta'wil wala tahrif wala ta'til wala tamthil wala takyif wa hakadha. Wao walizibakisha katika majulisho yake, na ndio maana wanawazuoni waliokuja baada yao wakasema qira'atuha tafsiruha, kusomwa kwake ndiyo tafsiri yake. Tayari hizi aya zishafasiriwa, vile zinavyosomwa ndiyo tafsiri yake. Bwana Yusufu Diwani, wewe wafeli wapi? Ama tafsiri yako uliposema kwamba eti kusema eti kushuka maana yake ni kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, hiyo ni tafsiri yako finyu ambayo inafungika kwa wanadamu au kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usitake kufananisha sifa ya kushuka kwa Allah jalla wa ala kama kushuka kwa viumbe. Ndio maana sisi tunawaambia nyinyi ni mushabbiha, nyinyi mnamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa mmemfananisha Allah jalla wa ala na viumbe wake katika sifa, mkajikuta mko nyinyi ni muattila, wapingaji wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mlianza kuzitia kwenye akili mkaona hili jambo haliingia akilini. Tukisema Allah anashuka tutakuwa tumemfananisha na kiumbe, kwa sababu kushuka ni kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, alafu ukitoka hiyo sehemu unakuwa hujaacha kitu, ina maana wewe hujabakia huko, umekwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tukisema Allah anashuka basi tutakuwa tumemfananisha na viumbe. Kwa hiyo sisi twapinga Allah hashuki, kinachoshuka ni rehema zake na amri yake Allah jalla wa ala. Sisi tunawaambia kushuka kwa Allah sio kama kushuka kwa viumbe. Kwa hiyo tunathibitisha kushuka kwa Allah jalla wa ala, lakini tunakataa takyif ya kwamba sisi, je, ashukaje? Hilo swala halikuhusu. Kwa nini halikuhusu? Kwa sababu halijatajwa kwenye sheria. Maana kuna mtu aliniuliza, kwa nini unasema hayanihusu? Nikamwambia hayakuhusu kwa sababu hayajatajwa kwenye sheria yetu. Sisi tumeambiwa Allah anashuka, lakini hatujaambiwa anashukaje wala inakuwaje. Sisi tumeambiwa anashuka na tuamini kwamba Allah ashuka. Ashukaje? Allahu a'lam. Na kama hivyo ni kwenye sifa zote tunavyozithibitisha kuwa zinalingana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mtu hadhuriki kwa kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake alizothibitisha kwenye nafsi yake, alafu akazibakisha kwenye majulisho yake zile zilivyokuja, hudhuriki chochote. Lakini hawa mabwana wakubwa, hawa nafsi imewaghilibu wao, wakajikuta wameingia kwenye upotevu wa wazi na kuingia katika itikadi ya kikafiri ya kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja. Kisha Bwana Yusufu Diwani akaja na uongo mwingine wa kunisingizia. Msikilizeni hapa.
Alafu cha pili, ukitaka kujua watu shekhe hawana insafu katika ilmu. Nimeona mtu amekata sehemu fulani ya klipu yangu ambayo mimi nilikuwa nasema hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kufun, yani hana kaifia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikanukuu maneno ya Saidan. Saidan yeye anasema sisi tunajua yani sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatujui kaifia yake. Nikasema ina maana Saidan yeye anataka kuutambulisha umma ya kwamba Mwenyezi Mungu ana kaifia. Sawa? Lakini hiyo kaifia tu ndio hajulikani namna ilivyo. Mtu kakata kale kakipande alafu anasema Yusuf Diwani kasema kwamba Mwenyezi Mungu hana kaifa. Alafu dakika hiyo hiyo anasema lakini kaifa yake haijulikani. Usiuhuni huu katika dini huu. Ndio watu wanaotegemewa hao, kwa maana wanaoitwa kwamba wapo katika manhaji iliyo sawa sawa. Wahuni kwa kiwango hiki cha kuwalaghai watu, kuwaongopea watu, kuwapandikizia watu yale ambayo wasokuwa nayo. Ndio manhaji iliyo sawa hii, si manhaji ya wahuni hao.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Mimi nazidi kukariri kuwa Bwana Yusufu Diwani sasa hivi rududi zetu zimemwadabisha, tena zimemwadabisha kisawasawa, alhamdulillah. Na hizo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah jalla wa ala tuthibitishe katika hili. Yeye sasa hivi akitaja anasema kuna mtu mmoja amekata sehemu fulani katika klipu yangu, si umtaje huyo mtu, huyo mtu anikusudia mimi kwamba nimekata katika klipu yake. Lakini pia katika hiyo asema uongo. Katika watu wanafanya insaf, Bwana Yusufu Diwani nikwambie, ni sisi tunapokata maneno yako kuyaingiza kwenye audio zetu. Tunakata kutoka kwenye kipande ulichozungumza Mpaka muradi wa maneno yako yanapoisha, wala hatufanyi khiana katika hilo. Na ndio maana rududi zetu alhamdulillah watu wanazielewa. Lakini wewe ndio unaifanya khiana. Kipindi unanijibu mimi ulipokuwa una mhemko ule na mori na gogi uliokuwa nayo katika kupambana, ulikuwa ukikata vipande tena wafanya sio uadilifu. Kwa mfano, siku moja nilisema mimi kwamba Bwana Yusufu Diwani anadai kwamba eti sisi mawahabi hatuelewi. Yeye akakata kipande kile cha mawahabi, sisi mawahabi hatuelewi. Akakata kipande hicho tu, alafu akawa anasema rudia, sisi mawahabi hatuelewi, rudia, sisi mawahabi hatuelewi. Kisha anasema si unaona sasa, asema mwenyewe kwamba hawaelewi. Sasa hiyo si ndio uhuni wenyewe huo? Mimi siwezi kufanya hivyo kwenye audio zako. Mimi nakata kipande cha kueleweka, wale wanaosikiliza wajue muradi wa maneno yako na kitu gani tunachokujibu. Kwa hiyo kitendo cha Bwana Yusufu Diwani kusema kuna mtu mmoja amekata sehemu katika maneno yangu kwa kutokuwa na insafa akafanya hivi na hivi, kwamba nimemfanyia khiana, hii ni ishara ya kwamba Bwana Yusufu Diwani ashakuwa muoga na yuko katika kukata roho sasa hivi. Kama ni mtu yuko katika sakaratul maut, alikuwa anaumwa sasa hivi sasa yuko katika sakaratul maut, anakaribia kupigiwa takbira nne. Bwana Yusufu Diwani jambo lake limekwisha kabisa biidhnillahi ta'ala, baada ya kuwa tumemhemeza katika hoja ambazo hajawahi kupambana nazo mtu yeyote katika ulimwengu huu tokea mwanadamu ameumbwa, akapambana na haki. Bwana Yusufu Diwani akawa ni mwenye kushinda. Haitotokea na haijawahi kutokea. Hata kama mtu huyo watamdharau watu na wakamdogesha na wakamsema vibaya na wakamzodoa, muda wa kuwa ameshikamana na haki iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi wa billahi wa tallahi, watu hao hata kama ni maelfu ya watu watadhalilika. Kama vile ambavyo wewe Bwana Yusufu Diwani sasa hivi wadhalilika, na yeyote anayeweza kutokea kukutetea wewe atadhalilika na hatakuwa na thamani mbele za watu wenye akili, wenye kupenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mitume wa Allah walikuwa wanadharauliwa. Soma kisa cha Firaun alivyokuwa akimdharau Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Yeye ampelekea mambo ya maana, amwambia alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin. Hivi wewe Musa tukukulea wewe ukiwa ni mtoto mdogo kwetu sisi na ukaishi kwetu miaka mingi, wewe ukuwa kitoto kidogo, wewe tunakulea, tukupa chakula, tukupa matumizi, leo wajifanya eti wataka kuongoa ufalme wangu. Wafa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Haya ndio maneno ya watu wa batil tokea zamani walikuwa hivyo. Lakini je, akiba mwisho wa Firauna ulikuwa ni nini? Uangalie pamoja na utawala ambao alikuwa nao na tisho alilokuwa nalo Firauna. Akizungumza Firauna hakuna mtu yeyote anaweza kuzungumza katika ulimwengu. Lakini aliishia wapi? Aliishia kwenye kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alimpa muda mrefu wa kufanya baghi na tughyan kwa wana wa Israel, lakini mwisho alikwenda kuangamia. Sasa mtu yeyote mwenye maslahi kama hayo akaipinga haki kwa maksudi, eti kwa sababu asikilizwa na watu, kwa sababu aheshimiwa na watu, wallahi atakuja kuangamia mwisho wa yote, atapata udhalili fi dunya wal akhirah. Nasallallahu alafiyata wassalam. Sasa Bwana Yusufu Diwani, usiwe kama Firauna. Lakini pia katika mambo yamenishangaza kwa bwana huyu Bwana Yusufu Diwani hana tofauti na wale walinganizi wa Bible, wale watu wasiokuwa na ilmu na maarifa ya kuisoma Qur'ani na Sunna, wakajitosa katika jambo la kulingania eti wataka kuwalingania Wakristo kuwa Waislamu, kuwatoa katika ukafiri kuwapeleka katika Uislamu basi na ilmu. Inatakiwa watu wafahamu kwamba hii njia ya haki hii hailinganiwi pasi na elimu. Hilo ni jambo inatakiwa watu walifahamu, na hiyo ndio kelele tunayoipiga kila siku kuwaambia watu kwamba njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inalinganiwa kwa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Muhammad, waambie hao hii ndiyo njia yangu nalingania kwa Allah, ala basira ana wa man ittaba'ani, mimi na watakaonifuata mimi. Yeyote atakayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia katika jambo la kulingania dini ya Allah jalla wa ala, inatakiwa ailinganie kwa ilmu, wa illa anyamaze, ndio salama yake. Sasa kuna watu wanajitia katika kulingania na ukiwaambia wachukia na kukasirika, nasema wataka mzungumze nyinyi tu, watu wengine wasizungumze. Sasa ndiyo dini ya kwambia hivyo kwamba watu wasizungumze pasi na ilmu. Sasa Bwana Yusufu Diwani ni kama hawa.
Siku moja mtu mmoja alikuwa ananieleza kwamba kule Kenya kuna walinganizi fulani hawa Bible hawa walikuwa wakimlingania Mkristo mmoja. Yule kafiri akawaambia, nyinyi mwasema kwamba kwenye Qur'ani hakuna kilichobakishwa, kila kitu kimetajwa kwenye Qur'ani. Hem, niambieni jina langu liko wapi kwenye Qur'ani? Wale mabwana wakamuuliza, wewe waitwa nani? Akasema mimi naitwa Mr. Cooker. Wakamwambia, ah, hiyo imo kwenye Qur'ani, imetajwa Mr. Cooker. Allah subhanahu wa ta'ala asema watarakuka qaima, watarakuka qaima. Kwa hiyo Mr. Cooker tayari shatajwa hapa. Sasa huu ni ujinga kwenye dini ya Allah Jalla wa Ala. Ndio mambo aliyotuletea Bwana Yusufu Diwani katika mazungumzo yake haya. Sijui anafikiri kwamba anazungumza na watu mazuzu. Bwana Yusufu Diwani, wale unaowaita mawahabi, wale unaowaita masalafi wa hovyo hovyo, sio wajinga kama nyinyi. Hilo inatakiwa ulifahamu. Watu wameamka katika jambo la dini yao, na ghera yao kubwa ni jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kurejesha umma kutoka katika jahali waliokuwa nayo kuwapeleka katika ilmu, kama kazi waliofanya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo lifahamu. Sasa Bwana Yusufu Diwani katika vituko alivyokuja navyo akawa kama Mr. Cooker ni hii hapa. Bwana Yusufu Diwani nadhani mmemsikia huko akisema Allah amesema hana kaif, na ushahidi wake ni kufuun walam yakul lahu kufuwan ahad. Eti ile kufuun maana yake ni kaif. Wewe Bwana Yusufu Diwani wasoma Qur'ani ya wapi? Halafu basi si uchukue hata msahafu wa Sheikh Farisi, Allah mrehemu, tarjama yake uangalie maana ya kufu ni nini alipotafsiri walam yakul lahu kufuwan ahad. Hivi kweli maana ya kufuun ni kaif? Yani eti tunaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake yeye ndiye anayejua kaifia yake, yani namna zake zilivyo. Eti ushahidi wa kwamba Allah hana kaif, hana namna, yani eti anataka kudai kwamba eti Allah sifa zake hazina kaif. Kwanza anasema hivyo, na sisi tunasema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zina kaif, isipokuwa kaifi yake anayejua ni Allah, sisi hatuijui. Sasa yeye anataka kukanusha kwamba Allah hana kaifia, yani sifa zake hazina kaifia. Ndio asema maneno haya kwamba ushahidi walam yakul lahu kufuwan ahad. Maana ya aya hii ni kwamba na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu chochote mfano wake. Kwa hiyo kufu hapa ni mfano na sio kaif. Bwana Yusufu Diwani, elewa hilo, acha ujinga kwenye jambo la dini, usiwe kama watu wa Mr. Cooker watarakuka qaima. Sasa tofauti gani wewe na watu wa Biblia wale wanaolingania Biblia? Kasome. Ndio maana kila siku nakwambia nenda kasome dini yako, na si aibu kwako wewe. Acha ujinga kwenye dini Bwana Yusufu Diwani, unapotea na kuwapoteza watu kwa sababu washakupa ushehe ambao hauna ushehe huo. Sasa hili ni tatizo na ni janga la jamii, na watu kama Yusufu Diwani wako wengi, wanajifanya wanazungumza kwa niaba ya dini. Sisi Waislamu kadha na kadha. Nani kakwambia uwasemee Waislamu? Wewe usiseme mimi. Mimi kama mimi msimamo wangu ni kadha. Usiwasemee Waislamu aliyekuwa katika jahili. Ndio mambo haya ya uozo anaotuletea Bwana Yusufu Diwani katika dini. Atafsiri aya kinyume na inavyotakiwa. Aleta ushahidi pasi mahala pake. Eti walam yakul lahu kufuwan ahad. Hapa Allah anakanusha kwamba hana kaif. Na nikakwambia mambo hayo Bwana Yusufu Diwani, acha ujinga, nenda kasome dini. Wala usiogope eti kwa sababu ushaota mvi, ushakuwa mtu mzima ukawa na haya ya kwenda kusoma dini ya Allah Jalla wa Ala. Kasome. Mashaikh mbona wako wengi wa kusomesha dini? Nenda kapige goti kama wapenda, una ghera ya kulingania dini, kaisome hiyo dini kwanza, acha jahili katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika uongo wake mwingine aliyoutaja huko ambao umeusikia kwa kudai kwake kwamba mimi sina insaf, sehemu aliyosema kwamba kaif ushahidi wake ni kufun, kwamba Allah hana kufun, yani hana kaif. Wewe Bwana Yusufu Diwani, acha viroja kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eti nikasema dakika hiyo hiyo akasema kaifia yake haijulikani. Mimi nilimwambia Bwana Yusufu Diwani, watu si wanasikiliza hizi audio. Bwana Yusufu Diwani, mimi nilikwambia kwamba katika video hiyo hiyo hapo hapo ukatuambia kwamba Allah hana kaif, na katika audio hiyo hiyo ukatuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifu yake anaijua ni yeye peke yake, hakuna mwingine anayejua. Ulituambia hiyo Bwana Yusufu Diwani, na audio zako zipo, na mimi nimenukuu maneno yako, fuatilieni na audio zangu mtayasikia hayo. Na Yusufu Diwani kayazungumza katika audio hiyo hiyo au video yake hiyo hiyo, akasema Allah hana kaifu. Na huko mbele katika kujichanganya, kwa sababu batili siku zote huwa inajichanganya, mtu anapokuwa anazungumza batili haisimami katika usawa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayejua kaifi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye. Si ndio wewe umesema?
Hapo hapo wasema hana kaif, na hapo hapo wasema anayejua kaifi yake ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeyasema kwenye audio yako ile uliyorekodi ambayo nimekujibu mimi. Mwisho nikimalizia majibu dhidi ya muongo huyu bwana Yusufu Diwani aliyeiacha njia ya salaf na kushika njia ya watu waliopinda, watu wa batil, alafu akadai eti ndiyo njia ya salaf. Ni katika maneno yake ya uzushi na uongo anayoyaleta kila mara dhidi yetu sisi, kwamba hawa salafi uchwara ukitaka kuwajua katika khilaf ya wanawachuoni, yani zile ikhtilafu zinazopatikana kwa wanawachuoni, sisi tunang'ang'ana na kauli moja ambayo tumeafikiana nayo tu, zilizobaki zote hatuzichukui. Kwa hiyo katika masailu khilafia sisi tuchukua kauli moja, nyingine zote twaziona kwamba huu ni mubtadi', huyu ni dhal mudil, huyu kadha na kadha, tuwabidisha watu na kuwakufurisha watu na kusema kadha na kuwatukana, eti kwa sababu tumeona kwamba la halali ni hili na hili ni haram, twahukumu kwamba hii ni sunna na hii ni bid'a. Haya ni madai ya uongo bwana Yusufu Diwani, nataka nikubainishe leo kwa sababu sasa hivi ndilo jambo alilolishikilia na Waarabu wake hawa machokora wa Kiarabu anawaokota mtandaoni wenye akili chafu kama zake, akawaleta kwetu sisi, akawa ananukuu maneno yao na kuzungumza kwa kufanya tarjama. Ndio wanamfundisha maneno haya bila misingi ya kiilmu, na yeye ajiropokea anza kunukuu maneno yao pasi na kupembua na kupekua. Bwana Yusufu Diwani, nenda kasome vitabu vya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, tena soma hawa muasirun akina Sheikh Ibn Uthaymeen, akina Sheikh Ibn Baz, akina Sheikh Ubaid al-Jabiri na wengineo katika wanachuoni muasiruna hawa. Alafu uangalie katika masala khilafia wanasemaje, wanaelezaje. Je, hawayataji hayo? Hawataji khilafu za wanawazuoni? Hilo la kwanza. Jambo la pili, inatakiwa ulifahamu kwamba wanachuoni wa usul wameweka misingi maalumu katika masail khilafia, kwamba laisa kullu khilafin jaa mu'tabara, sio kila khilafu yenye kuzingatiwa. Kuna khilafu zinapigwa pembeni na wala hazizingatiwi. Hilo itakiwa ulifahamu. Kuna khilafu ambazo ni saigh, wanawachuoni wamekinzana katika hilo na wote wana dalili, huyu ana dalili hii na huyu ana dalili hii. Hawa ndio utakuta hii ni kauli ambayo ina nguvu, hii haina nguvu. Utakuta kwenye masai ambayo wote wanaelekeza katika masaili haya, lakini dalili za hawa hazina nguvu kama dalili za hawa. Hayo yapo katika masail khilafia. Ama masaili ambayo kauli yake imekuja kwa kukata, aya imekuja kwa kukata au hadithi zimekuja kwa kukata, hapo khilafu hiyo haizingatiwi. Hata aseme nani, aje nani aseme, halitozingatiwa hiyo. Kwa mfano umetaja wewe katika masaili uliyotaja ambayo sitokunukuu kwa sababu ni umezungumza kwa urefu, lakini ametaja masail ya kuapa kwa jina la asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuapa kwa asiyekuwa Allah Jalla wa Ala. Mfano mtu akaapa kwa Al-Kaaba, akaapa kwa kitu fulani katika vitu ambavyo ni vyenye kutukuzwa. Sisi tunakwambia Bwana Yusufu Diwani, hilo ni haram, halifai kuapa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo kauli iliyokuwa imeshikana na dalili, na kauli nyingine hazina dalili juu yake, kwa sababu zishakuja adilla tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man halafa bighairi llahi faqad ashrak, na katika riwaya imekuja faqad kafar. Atakayeapa kwa ajili kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa amemshirikisha Allah au atakuwa amemkufuru Allah. Kwa hiyo hutakiwi kuapa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni adilla qati'a, ni adilla zenye kukata. Kwa hiyo akija mtu analeta khilafu katika masala haya akaona kwamba yafaa, huyo kauli yake haitozingatiwa. Bwana Yusufu Diwani, lifahamu hilo. Na ndio maana maimamu wanne, sisi tutazungumza maimamu wanne kwa sababu waliokuja baada yao wamechukua kwa hao. Al-Imamu Abu Hanifa ana kauli yake, anasema hivi: idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabara ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fatruku qawli. Anasema Imamu Abu Hanifa, nitakaposema kauli yoyote inayokhalifiana na kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi acheni kauli yangu mimi, kwa maana chukueni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imepokelewa pia kutoka kwake, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposi hadithi hayo ndio madhehebu yangu. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala imenukuliwa kutoka kwake anasema, Innama ana basharun, hakika mimi ni mwanadamu, ukhti wa usibu, ninakosea na kupatia. Fandhuru fi ra'yi, tazameni kwenye rai yangu niliyoitoa. Fakullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhudhuhu, kila kauli iliyowafikiana na kitabu na sunna ichukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunnata fatrukuhu, na kila kauli ambayo haikuwafikiana na kitabu na sunna hiyo iacheni. Huyo ni Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Katika maneno mengine yaliyopokelewa kutoka kwake, laisa ahadun ba'da an-nabii sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku, hakuna yeyote baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa huchukuliwa kauli yake na huachwa, illa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye inaichukua kauli yake wala haiachwi. Kwa hiyo yeyote asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam huchukuliwa kauli yake na kuachwa. Ikiafikiana na dalili basi hiyo itachukuliwa, ikikosana na dalili ikawa haikuafikiana na dalili, hiyo haitachukuliwa. Bwana Yusuf Diwani. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala au rahimahumullahu ta'ala anasema, idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wada'u ma qultu. Haya maneno ya uadilifu kabisa, anasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kabla yake al-Imam Abu Hanifa na Imam Malik. Mtakapokuta, idha wajadtum fi kitabi, mtakapokuta katika kitabu changu chochote khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi semeni au chukueni sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wada'u ma qultu, na yaacheni yale niliyosema. Na maneno mengi yamenukuliwa kutoka kwake. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema, la tuqallidni, usiniqallidi mimi, usinifuate kwa upofu. Wala tuqallid Malikan, wala usimqallid Malik, wala usimqallid Imam Shafi'i, wala al-Imam al-Auza'i, wala al-Imam al-Thawri. Kisha akasema wa khudh min haythu akhadhu, na chukueni pale walipochukua wao, kwa maana walipochukua katika kitabu na sunna. Wa khudh min haythu akhadhu, na chukueni pale walipochukua wao kutoka katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanawachuoni wanne tunawategemea sisi katika jambo la dini yetu na kuchukua dini yetu kupitia madhehebu yao, ndio wanaosema hivi. Vipi watakaokuja baada yao? Tusemeje ikiwa hawa wanajisemea wenyewe na ni waadilifu kwenye dini, lakini ole wako uje useme hapa imamu fulani aliteleza, utasikia nyuki wanavyounguruma huko. Yani uje ujue wewe mtu wa Pongwe, alafu Imamu Nawawi asijue. Yani ujue wewe Imamu Ibn Hajar asijue, Imamu al-Baihaqi asijue, maadamu amekhalifu kitabu na sunna. Msingi ndio wa maneno haya waliyosema hawa mabwana wakubwa, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala, ndio maneno ya haki waliotuambia sisi. Kwa hiyo bwana Yusuf Diwani, tunaposema mwanachuoni fulani kateleza katika masaili haya, nasema mwanachuoni kapinda, sasa kama kakhalifu sunna, sikakosea kwenye hili, si lazima akosolewe, kwa sababu yeye sio Qur'ani wala sunna. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wa atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye mamlaka juu yenu, wanawachuoni na watawala. Fa in tanaza'tum fi shay'in, sikilizeni anavyoturejesha Allah, mkizozana na mkawa na khilafu juu ya jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, irejesheni kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hapa haitozingatiwa kauli ya aliyekhalif mafunzo ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa mafunzo tunayoyapata katika Qur'ani na Sunna, sisi lazima turejee mambo yetu, tuyarejeshe huko juu ya ufahamu wa salafu salih, kwa sababu wao walifahamu vyema Qur'ani na Sunna kuliko yeyote atakayekuja baada yao. Bali yeyote atakayekuja baada yao ilmu yake haiwezi kuwa, lazima iafikiane na ilmu ya wale, kwa sababu ndio walimu wetu waliotangulia katika Uislamu, wakaufundisha Uislamu, wakafundisha waliofuata baada yao, na wakafundisha waliofuata baada yao, jail baada jail, mpaka kutufikia mafunzo ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kupitia hao maswahaba. Sasa bwana Yusuf Diwani, tunakuuliza ni wapi salafu salih waliposema Allahu mawjudun bila makan?
Hilo ndio swali letu la msingi kuliko yote tunayozungumza. Tutakuweka sawa alafu tutakurejesha katika pointi ya msingi ya mzozo wetu. Ni wapi salafu waliposema Allahu mawjudun bila makan? Tujibu swali hili. Kama huna hoja, nyamaza kimya, usizungumze, tafuta kazi ya kufanya. Kama ni kwenda kulima, kuvua samaki, si kufanya nini, fanya kazi hizo, zitawasaidia Waislamu na wewe pia na familia yako. Acha jambo la kuzungumzia dini pasi na ilmu, ukapotea na kuwapoteza watu wengine. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.